Baada ya mwenetu Country Boy kuondoka kule Konde Gang Music Worldwide, akaamua kuthubutu na kuchukua hatua ya kufungua record label yake. Shout out kwake kwa hilo alilofanya, ni jambo kubwa sana. Akaamua kumsaini mwenetu anaitwa Bruce Africa. Safari nzuri ndo ikaanzia hapo na matunda yanaanza kuvunwa kwenye namna hiyo. Sasa hivi tunavyozungumza, Bruce Africa ngoma yake ambayo ilimtambulisha kwenye game inaitwa You ni ngoma kali, imefanyiwa challenge kibao TikToks, ina namba kibao kila kwenye digital platform. Sasa hivi Korede Bello ameshirikishwa kwenye remix ya ngoma hiyo. Guess what? Ngoma ambayo imeenda mjini sana. Kama unakuwa na kumbukumbu vizuri, mwenetu Harmonize wakati anatafuta tobo la kwenda global alipita pale kwa Korede Bello na ngoma ile ilifanya poa poa sana, na ndio ikawa chanzo cha Harmonize kuendelea kushine, kuendelea kushine global way, Nigeria, South Africa, digital platforms, streams zikawa nyingi kutokana na collaboration aliyoifanya yeye na Korede Bello. So this time around Country Boy amepita kwenye njia zile zile, amemchukua Korede Bello, amempa collab na kijana wake Bruce Africa. Yes, ukiachana na vitu kibao ambavyo Davido Adeleke amevifanya kwenye muziki wake, baada ya changamoto kibao zilizopitia hapa katikati, akaja na akatudondoshea album inaitwa Timeless. Kwenye kila interview ambazo Davido anafanya haachi kuitaja ngoma ambayo inapatikana kwenye hiyo album alofanya na Musa Keys, piano fulani ambayo limenyooka linaitwa Unavailable. Sasa kama utakuwa na kumbukumbu na hujasahau ni kwamba ndugu yetu Davido amekuwa na urafiki mzuri sana na Chris Brown, Chris Breezy. Wana kolabo mbili. Yeah, na kolabo hizo zimeenda viral worldwide, zime break a lot of record. Sasa kufuatia kuipenda ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya Timeless, Davido amemchukua mwenetu Chris Breezy, Chris Brown na akamchezesha mapiano, man. Sijui unanielewa sasa. So Chris Brown amechezeshwa piano la Unavailable, ambalo piano hilo umo ndani ameshirikishwa Musa Keys kutokea pale nchini South Africa. Musa Keys, speaking of Musa Keys, ndio producer ambaye alimshirikisha mwenetu Lou. Though kolabo hiyo ilifanya poa sana, lakini mwenetu Musa Keys alikuwa hamention Louis kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye hiyo ngoma, lakini for now everything is good. Sasa Musa Keys amepata time na bahati kubwa sana kuwepo kwenye album ya Davido Adeleke OBO Timeless album, ina streams kibao kwenye digital platform. Lakini cha kufurahisha ni kwamba muziki wa Nigeria, muziki wa Afrika unafika mbali kiasi kwamba Chris Breezy anacheza mapiano. Zile stories za kwamba wa Nigeria hawafanyi mapiano zimebaki kama story. Right now wanaendelea kufanya mapiano, lakini wameitwist kidogo, imekuwa mapiano design ya amapiano design ya Afro, yani ule ule mziki wao, lakini wameutwist ukawa kwenye mapiano. So ni kitu kizuri sana. Chris Breezy anacheza, nafikiri unamuona mwenyewe hapo Breezy anakula mapiano, anacheza piano kama kazaliwa nalo, kama South Africa. Yeah, that's for today. I go by the name ELNINOL Nino, the Garden Poison Voice. Hii ni WASHADATA ROUNDUP. Lakini kitu kikubwa na cha pekee kabisa, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, lakini tufollow pale kwenye IG page yetu Lokoma_. Kwa yeyote ambaye anahitaji kufanyiwa video production, documentary, basi atuone sisi Lokoma Empire, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo hivyo vitu vyote vitanyooka na hayo mambo yataenda kinyamwezi, kwa sababu sisi ndo wakali wa hizo kazi. Tukutane tena siku nyingine yo.